Nimefarijika sana kwa Exim kuamua kushirikiana na serikali kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano na leo kuamua kuchangia kiasi cha shilingi milioni 25 za Tanzania maalum kwa ajili ya kutengeneza vitanda kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tunafahamu sasa hivi tunayo changamoto kubwa sana ya watoto kupata mimba, watoto wa shule za msingi na sekondari. Tuna changamoto kubwa sana watoto kwenda shuleni kusafiri umbali mrefu kiasi ambacho anapokuwa njiani anapata vishawishi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini watoto wakikaa kwenye shule za bweni, wanatoka darasani, anaingia bwenini, analala, jioni anapata muda wa kwenda kusoma. Kama mwalimu ana masomo ya ziada au jambo la ziada, anaweza hata usiku kukutana na watoto wake akawakumbusha, akawafundisha. Kwa uamuzi huu wa benki ya Exim kuamua kusupport hii initiative ya kuanzisha mabweni ya wanafunzi, kwa njia nyingine pia mnapambana na mimba za wanafunzi, mnawapunguzia wanafunzi vishawishi, mnawaondolea wanafunzi changamoto. Na kwa kweli serikali hii imedhamiria kupambana na mimba za wanafunzi pamoja na utoro, kwa sababu initiative hii pia inaondoa pia utoro wa watoto shuleni.
Nimshukuru mkuu wa mkoa, manake alivyonipigia simu ilikuwa ni kama kanishtukiza. Nikamwambia aya, hivi itawezekana kweli mheshimiwa, mbona umenishtua wakati hata bajeti zishaisha? Nikamwambia basi nipe siku moja na nusu nitakurudia. Na sisi kama benki ya Exim tuna kitu tunaita Exim Cares, ambayo ni part ya hii tunaita ni sehemu yetu ya kushiriki na kuparticipate kwenye jamii kama corporate social responsibility. Kwa hiyo nikaongea na watu wangu, nikamwambia bwana, kuna kitu kimetokea kwenye elimu na elimu ni muhimu sana. Chochote kile tutakachojaliwa tutoe tupeleke, kwa sababu kuna mtu mmoja siwezi kumjua ni nani, alisemaje? Alisema if you think education is expensive, try ignorance. Sasa kwa karne hii na zama hii ya teknolojia hatuwezi tukasema tuna resort kwenye ignorance. Kwa hiyo tuchangie chochote kile tutakachojaliwa, tunajua kitasaidia, na every little helps. Kwa hiyo sisi kama pati ya kusaidia jamii, na kwa kuwa sisi ni familia ya Arusha kama Exim Bank, tupo Arusha, tuna matawi yetu manne ya benki ya Exim. Kwa hiyo sisi ni wana Arusha, tukasema ngoja tusaidie jitihada nzuri ambazo amezianza mkuu wa mkoa. Kwa hiyo leo hii tumekabidhi cheki ya milioni 25 ni kwa ajili ya kusaidia madawati ya hii shule,
Saidia vitanda.
vitanda kwa ajili ya shule ambako watoto wanahitaji. Najua watoto wanatoka mbali, wengine changamoto tunazielewa na wengi tulishapitia shule zetu, tunaelewa changamoto ya mwanafunzi anayekaa mbali kwenda shuleni. Kwa hiyo akikaa hapa, pili itaendana na model ambayo vision anayo mkuu wa mkoa kwamba iwe ni model school. Huwezi ukawa na model school watoto wako day, huwezi ukawa mold vizuri wakaenda na kile unachokihitaji. Kwa hiyo tumechangia leo katika kuunga hizo jitihada, ni mwanzo na ni continuation ya corporate social responsibility yetu. Kila tunapokuwepo sisi huwa tunaangalia tunachangiaje. Hata ukija makao makuu yetu sisi tuna work very closely na Wizara ya Mambo ya Ndani na polisi pale, tuna maintain garden ya pale. Kwa hiyo ukifika kwenye ile garden utakuta bango kubwa limeandikwa Exim Bank. Unaweza ukasema ni jengo la Exim, lakini ni wizara, ni part ya corporate social responsibility kwenye mazingira, kwenye afya na kwenye elimu. Ni sehemu ambazo tunashiriki na tunashirikiana na jamii zile zinapotuzunguka pale tulipo, na hata sehemu ambayo hatupo, kama ina uhitaji huwa tunasaidia. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, kwa kuwa ni kidogo, siwezi nikasema tumetoa kikubwa, hicho hicho kidogo tunaomba ukipokee, na tunaomba kwa vyovyote vile, tunamuomba Mwenyezi Mungu akifanyia akipe baraka, ili vitanda hivyo vitengenezwe vitosheleze kwa kiasi kikubwa na viwe mfano pia kwa wengine ambao watakuwa wanataka kuunga juhudi na wenyewe nawe wapate moyo wa kusema kwamba tunaenda kuongezea kwenye vitanda. Kwa hilo mimi nasema tunashukuru sana kwa kutupa hii nafasi na tutaendelea kushirikiana. Kwa hiyo wanasema the sky is the limit. Tumeanza leo hili, huwezi kujua siku yoyote tena tunaweza tukaja tukachangia shule hii au katika jitihada nyingine zozote katika hii jamii. Asante sana.
Ilikuwa kweli ni changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikaa kikao na wazazi Wakaja na hilo wazo na wakaomba sana wasikae kwa awamu, wanatamani watoto wote wakae kwa pamoja kwenye mabweni. Kwa hiyo hiki kilichofanyika na Exim ni kutibu hiyo kero ya wazazi na watoto, na hata watoto wenyewe pia wanalalamika sana, wamesema wanatoka mbali, wanapata shida mtaani, wanasumbuliwa na matatizo mengi. Kwa hiyo wanatamani sana na wenyewe wakae bweni, mpaka wakatuomba madarasa tu haya waanze na wenyewe kuyatumia kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo huduma mliotupa kwa kweli mmetibu kero ambayo imekuwa ni kubwa kwa watoto wetu.
Umeitoa ni kwamba imeshaingizwa kwenye akaunti za jiji la Arusha. Sisi katika jiji la Arusha tuna karakana ambayo inatengeneza samani za shule, viti pamoja na madawati na ya viwango. Siku utakapokuja kuona milioni 25 ulizozitoa utasema kwa nini singetoa zaidi tena mara mbili yake, kwa sababu itakuwa ni mfano ambao utaonwa na wengine wote ambao hawakufanya hivi. Vitanda vitakuwa vya kiwango na vitakuwa hakuna mchezo.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.